Weka mkono kwenye eneo ambalo vijana wengi wanakuwa hawafikirii, lakini umefikiria kuwawezesha kupatikana gari kwenye mechi kubwa kabisa Dar Boxing Derby. Nini kilikusukuma tuanze hapo?
Kwanza sisi tupo hapa kuisapoti jamii. Tupo hapa kwa ajili ya kurudisha kwa Watanzania. Hichi tunachokifanya sisi ni kurudisha kwa Watanzania, kwa sababu waliotupa kibali cha sisi kufikia hapa ni Watanzania. Na ndio maana always QFK Motors sisi tunakuwa love sana, tuna love kubwa sana na Watanzania. Lakini tukiacha na hilo, kakangu Meja Semunyu, yule bwana ni mwanafamilia wa QFK. Umeona bwana alinifuata akaniambia bwana kuna pambano moja kali sana. Tony Rashid, Juma Choki, nadhani mnawafahamu, mechi yao ni hatari kabisa. Mara nyingi mimi huwa napenda kusupport, umeelewa, kusupport vijana kwa sababu leo tukimpa crown yule, kesho na kesho kutwa sawa atakuja bondia mwingine aje apigane tena apate kama ile. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuisupport Tanzania, kusupport vijana, kusupport jamii yetu na kurudisha pia kwa jamii.
Matarajio kwenye pambano kulingana na maandalizi yakoje?
Matarajio ni makubwa. Tumetoka ndani hapa kwenye interview ya mabondia. Mabondia wameonekana wote wako fiti, wako vizuri. Kwa kweli nilimsikia nani huyu Ibra Classic sijui anasema hawezi kutabiri. Hata mimi kwangu pia utabiri umekuwa ni mzito sana. Mimi ninachosubiria tu na meneja wangu hapa ni siku kukabidhi funguo na kipando. Kwa sababu kutabiri imekuwa ni ngumu sana. Ukiangalia wote wako fiti, wote wako vizuri. Umeona, na kikubwa tuwaombee afya njema, tuwaombee uhai ili Ijumaa tarehe 24 tuje tukutane hapa. Tujue nani ni nani, nani ni nani.
Gari ambayo watapewa ni gari ya aina gani na kwa nini mliangalia kwamba ni gari iwe ya aina hiyo?
Sawa. Uongozi wa QFK Enterprises Limited ambao tunafanya kazi kama QFK Motors, tulitafakari kwa sababu sisi tunazo gari nyingi sana QFK Motors. Kutokana na historia ya kila gari, uongozi ukasema tutoe Toyota Crown Athlete ya mwaka 2010. Kwa nini Toyota Crown Athlete? Kutokana na historia yenyewe ya gari. Watanzania wengi wanamiliki gari lakini nyuma kunakuwa na historia. Historia iliyofanya Mjapani mpaka anatengeneza Crown ni kama alama ya ushindi. Japani huwezi ukanunua tu gari Crown ukaendesha, mpaka uwe na historia, uwe na alama kwenye jamii umeweka. Bondia ni mtu ambaye atakumbukwa vizazi na vizazi, lazima apewe gari ambalo linatokana na linawakilisha alama. Kama nilivyosema, tulikuwa tunaweza kumpa Discovery, tulikuwa mpaka maskeni asi tunauza kila siku tunaleta, tulikuwa tunaweza kuwapa watu, lakini tumechagua Crown kwa sababu hiyo. Lakini pia tumempa gari ambayo mabondia wetu tunawajua, mara hivi atasafiri ataenda Morogoro, atasafiri ataenda Tanga. Tumpe gari ambalo hata likiharibika sehemu, mafundi wapo, asihangaike. Lakini maintenance pia Crown, haijalishi unaziona ngapi mtaani, bado ni gari ambayo inafanya vizuri kwenye gari ambazo ni za chini. Gari yoyote nzuri na yenye mvuto duniani ni sedan car. Fuatilia gari ambayo ni sedan, gari nyingi za dunia ambazo ni nzuri ni sedan car. Kwa hiyo Crown ni gari ambayo inafanya vizuri, kwa hiyo ina combine comfortability, classy, lakini pia na maintenance yake inafikika.
Na mtu ameiona pale Crown, ametamani kufanya kazi na QFK Motors.
Ndio. Ndio.
Hebu mkaribishe na umwelekeze anawapataje kirahisi ili kuweza kupata huduma naye. Kwa sababu bondia atapigana atalipata. Lakini yeye ana kiasi chake anaamini kwamba akifanya kazi na nyinyi itakuwa vizuri.
Sawa. Sisi zile gari tunaingiza gari nyingi of course. Ofisi zetu ziko Magomeni Mwembe Chai, ndo makao makuu ya QFK Motors. Tunawahudumia Watanzania wote. Tunao mpango malipo wa kulipa kidogo kidogo. Kama nilivyosema, sisi tunawahudumia Watanzania, tunazijua hali za Watanzania. Mtanzania anaweza kawa anataka gari lakini ukimwambia atoe milioni 30, milioni 40 ya pamoja, hawezi. QFK Motors sisi tumekuja na mpango unawekeza kidogo kidogo. Hata ndugu mtangazaji utashindwa kulipa 10,000 kwa siku, utashindwa kulipa 50,000 kwa wiki, 100,000. Unakuwa unadumbukiza mpaka kiasi kikifika unachukua gari yako, na imerahisisha. Sisi nikwambie kitu kimoja, sisi tuna target. Tunataka kila Mtanzania anayepumua, Mtanzania ambaye yani amekamilika, amiliki gari la ndoto yake. Umeshaelewa? Haijalishi unauza genge, tumeshatoka kule kwamba ili umiliki gari lazima mfanyabiashara mkubwa au mwajiri wa serikali. Wewe fanya mishe mishe yote, umebeba kule machungwa, mtu kakupa 10,000, leta QFK Motors. Sisi kila sumni tunaitunza. Na ushahidi upo, watu wengi wamemiliki gari, watu wengi wanakuja QFK Motors, na sisi tuko open 24/7. Unaweza kutucheki Instagram pia ni QFK Motors.
Unatupigia au unakuja ofisini, tunafanya kazi na Watanzania wote wote.